Mtazamaji wa Makopa Media, kwa mara nyingine tena leo Emmajam niko ndani ya New Africa Hotel ambako tuliparticipate kwenye ceremony fupi ambayo ilifanyika ndani ya New Africa Hotel ambako tulikuwa tunampongeza au tunawapongeza watu ambao waliweza kuchaguliwa kuwa best employee of the month May in this year. So hapa tuko ofisini kwa mmoja kati ya watu ambao walichaguliwa kuwa best employee from the store department. Hapa atatueleza kwa majina yake yote kwamba ni nani, alafu tutakwenda kuongea naye mawili matatu juu ya tukio ambalo lilijiri kwa siku hiyo. Habari bwana.
Salama tu chief.
Okay, leo tuko ofisini kwako na kilichotuleta hapa ni juu ya tukio ambalo limetokea. Wewe nafikiri ndio mmoja kati ya watu ambao waliweza kupata best employee, tuseme nini, to be selected to be one of the best employee guys. So nafikiri labda unaweza kutueleza kwa kifupi umeipokea vipi hili tukio au hiyo hali?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio alinipa pumzi na nguvu na kila kitu. So of course nilipokea ni positive way, na nikamshukuru Mungu, lakini the thing is haimaanishi kuwa selected as the best employee kwamba I'm the best more than others. No, hiyo tu imetokea kwamba hata katika mbio za watu 100 lazima atapatikana wa kwanza na lazima atapatikana wa mwisho pia. So nimechukua ni positive way, ni kitu kizuri. Kwanza nishukuru management ya New Africa Hotel kuweza ku design hii kitu ili kuweza kuwa motivate staff na vitu kama hivyo, kwa motivate staff na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nichukue ni positive way, nijisikia vizuri. Ya, ingawa nilivyokuambia haimaanishi kama I'm the best more than others, but sisi kama stores, kama accounts, we work as a team. So pamoja tukishirikiana pamoja ndio naona mambo yanaenda vizuri kama hivi.
Okay, asante sana Bwana SISTY kwa maelezo mafupi ambayo umetupatia.
Yeah.
Lakini pia okay, mimi nashukuru katika hilo, naweza nikakubali kwa 100% kabisa. Lakini labda unaweza ukatuambia kwamba labda kitu gani unaweza ukafanya zaidi au ambacho umeweza kufanya, kitu ambacho unahisi kwamba kilikupelekea wewe kuingia katika uchaguzi huo, yani au wewe kuchaguliwa kuwa the best one.
Kwanza ifahamike wanaochagua kule ni managers, eh? Wanaochagua kule ni managers, sio normal people, yaani sio staff wa kawaida. Kwa hiyo mimi nadhani kitu ambacho kinanibeba labda ni good communication skills with my fellows, I mean my fellow department, I mean fellow workers and other department. Unaona, kwa sababu kitu ambacho najitahidi siku zote ni ku make sure na communicate na watu vizuri, tuna solve tatizo on time. Let's say labda kuna material fulani tumeagiza hajafika na nini, so na check with purchase on time, na check with kitchen, yani actually tunakifanya kitu ambacho nadhani ni kizuri kwangu ni good communication skills with my fellow workers na nini, kutoa taarifa kwa wakati, kufuatilia kitu ambacho inapokuwa ni tatizo, yani tatizo ni of course kusolve matatizo kwa wakati. Nadhani it's one of the best thing ambacho.
Okay. Asante sana kwa maelezo. Labda unawaambia nini staff wengine ambao labda hawakuweza kupata bahati hiyo? Na kama ulivyoeleza kwamba sio kwamba wewe umefanya zaidi ya wao, ila kwamba kura tu imekudondokea. Labda unawaeleza nini?
Okay. Nachoeleza wafanyakazi wenzangu kwanza licha tu hivyo, unajua hoteli yetu imepanda kutoka katika hoteli 100 imekuwa ni hoteli namba 1. Kwa hiyo nachoweza kuwasisi wenzangu ni kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu tunapofanya kazi kwa bidii, kwa kushirikiana, tunajenga uchumi wa tunajenga uchumi wa hoteli yetu, tunajenga uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kizuri. Kwa hiyo siri hapa ni working hard, kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa kushirikiana ndio inaleta matokeo mazuri. Nadhani wewe mwenyewe unaona kwamba how management ya New Africa ilivyokuwa organized kwenye mambo ya msingi na nini, inavyojitahidi kuamini ku check na staff, ku motivate pia, kuwafanya wafanye kazi kwa bidii zaidi ili waweze kufikia hoteli yetu katika level fulani ambayo ni nzuri. Na hata last time nadhani tumekuwa ni hoteli ya namba 1 kwa service.
Dar es Salaam out of 100 hotels. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni hard working, watu wanajifanya kazi kwa umoja, kwa kujitoa, ndio imeleta matokeo kama hayo.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa mchango wako, asante kwa maelezo mafupi ambayo umetupatia. Nafikiri pia inaweza ikawa motivating kwa watu wengine ili waweze kukufikia, au pia inaweza ikawafanya watu wengine wajikute kwamba wako sawasawa na wewe, ila tu kwamba siku nyingine inaweza ikamtokea mwingine. Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Kazi njema.
Asante sana.
Mtazamaji wa Makopa Media, sambamba na shughuli zote hizo ambazo tulikuwa tunaongea na aliyepata kura ya kuwa mfanyakazi bora wa mwezi wa nne wa tano ambao ni SISTY. Pia palikuwa na tukio ambalo lilijitokeza pale, tuliweza kuona watu walizaliwa mwezi wa nne waliweza kukata keki kwa pamoja wakiwa takriban kama watu sita hivi, ambako walilishana keki na mambo yalienda kama hivi unavyoona, na kuletea picha hapo, alafu cheki jinsi ilivyokuwa, alafu unaweza kucomment na kusubscribe. Usisahau kamanda. Mimi ni Emmajam wa Makopa Media TV. Asante.
Tupige kwa pamoja kukata, lakini tunaenda kupeleka kule pishani kidogo, tuonyeshe kama. Basi mmoja pishani hapo kidogo, tupeleke kule, tuonyeshe ishara ya upendo.
Mtazamaji wa Makopa Media, hii ni part fupi.